Naam, sakata la mchezaji Feisal Salum Abdallah linaendelea kugonga vyombo vya habari kila uchwao. Ikumbuke kwamba siku ya jana tarehe 2 mwezi wa 3 mwaka 2023 sakata hilo lilifanyiwa review, yaani Feisal Salum hakukubaliana na maamuzi ya awali yaliyofanywa na TFF, hivyo kuomba review ya sakata lake, na baadaye TFF walipokuja kutoa ufafanuzi bado wamesimamia kile ambacho walikieleza hapo awali. Kwa namna moja ama nyingine, inahesabika mchezaji Feisal ameshindwa kwa mara nyingine. Sasa katika jopo la wanasheria wanaomsimamia Feisal Salum ameongezeka Fatuma Karume ambaye inafahamika wazi ni mwanasheria mbobevu wa muda mrefu. Alikuwepo TFF wakati review ikifanyika. Fatuma Karume alipokuwa akifanyiwa mahojiano siku ya leo ya tarehe 3 mwezi huu wa 3, ameeleza machache likiwemo swala la mchezaji Feisal kupigwa faini, lakini pia swala la kwenda kasi kwa ajili ya hatua zaidi. Fatuma Karume ameeleza kilichofanywa na Feitoto ni kuvunja mkataba. TFF walitakiwa wabainishe, je, Feisal amevunja mkataba kinyume cha sheria ama amefuata taratibu, na endapo hakufuata taratibu, basi hatua ambazo zilitakiwa zichukuliwe, Feisal apigwe faini ili ibainike ya kwamba amevunja mkataba kinyume cha utaratibu, na iwe fundisho kwa wachezaji wengine ambao wangesubutu kufanya kitendo kama alichokifanya Feisal. Badala yake amesema maamuzi ya TFF ya kuendelea kumbakisha Feisal Yanga yanamfanya Feisal awe kama mtumwa kisoka. Siku zote mpira ni furaha, unahitaji acheze akiwa na utulivu wa kiakili, utulivu wa kimwili na asiwe na bugza ya aina yoyote ile. Kama mchezaji mpaka hivi sasa ameonyesha wazi hahitaji tena kurudi ndani ya klabu ya Yanga, hivyo walipaswa wamwache aende zake, na kama faini basi apigwe. Lakini alipoeleza swala la kwenda mbele, Fatuma Karume alisema jambo la kwanza atamshauri Feitoto afanye mazungumzo na viongozi wa klabu ya Yanga ili waone namna ya kuweza kumalizana vema bila ya kubaki upande wowote ukiwa na manunguniko. Lakini kama Feisal ataendelea kusalia na msimamo wake, basi watakwenda kasi kwa ajili ya kwenda kupata haki zaidi.